Mheshimiwa Rais kashatumia nafasi yake, katoa tangazo la wazi, ataandaa timu maalumu kushughulikia hili haraka iwezekanavyo. Sisi twatakaje? Rais kashasema na anataka aletewe taarifa hiyo na atalishughulikia vile ipasavyo. Kauli ya rais ndiyo hiyo. Tulitaka afanye nini? Mangapi yanatokea katika majumba yetu kwa watoto zetu, ima watoto zetu, wake zetu, ama sisi wenyewe. Kama kosa ndiyo sababu la mtu kujiuzuru, wewe mbona ujiuzuru watoto wako wengine wahuni? Mheshimiwa Bwege, mbunge wewe wa Kilwa, mzee Jahil, kaongea bungeni, wapiga kura wake, wananchi wake wametekwa msikitini. Mchungaji alijitokeza kuunga mkono, au kwa sababu waliotekwa Kilwa walikuwa ni Waislamu? Hivi 12 na 1 ni wepi wanaoshtua zaidi? Hakutokea mchungaji yoyote, sio upadri, sio nani, akasema na kumzomea rais we umzomee mjomba, la haula wala quwwata. Wanamuonea mama huyu kwa sababu kalelewa, ana maadili, na mama kazi yake ni huruma, anawaachia achia tu. Kama nyinyi mahodari midomo, haki yenu mungezomea wakati wa mjomba. Tuweni wa kweli. Jambo la kwanza, natoa ujumbe wangu kwa viongozi wa dini. Makosa yakemewe, lakini tusiwe chanzo cha uvunjifu wa amani. Sisi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha amani inajengwa katika Tanzania. Lile kosa lisemwe kwa vile inavyostahili kusemwa, sio kuilaani serikali, kuishambulia serikali, kuitukana serikali. Jambo la kwanza. Jambo la pili, natoa wito kwa mashehe na walimu, makhatibu. Dini yetu ina mifumo na maadili. Hata akija rais, inawezekana nikafa leo kesho, hata akija rais ambaye sio Muislamu, nchi yetu haina dini, aungwe mkono. Na pale kwenye kukosoa, tukosoe kwa kuzingatia maadili. Waone kama walivyoona wazee wetu walimuunga mkono Mwalimu Nyerere, tukamuunga mkono Mzee Mkapa, na juzi tulimuunga mkono mjomba. Waislamu waliongoza kumwombea dua Mzee Mkapa kama walivyoongoza kumwombea dua Magufuli. Kwa hiyo akija rais mwingine tuunge mkono, kwa sababu nchi ni ya kwetu. Mara nyingi hupenda kusema tutaondoka sisi, vitabaki vizazi vyetu. Tukiacha Tanzania yenye amani iliyo nzuri, maana yake tumewaachia Tanzania nzuri watoto wetu. Tukiacha Tanzania mbovu yenye vurugu, tujue tumewaachia Tanzania yenye vurugu watoto wetu. Na hao leo wanalia wa Libya, walichokwa chokwa wakaingia chaka wa Libya, leo wanalia. Siasa iwepo Tanzania na kila mmoja akae kwenye chama chake, ruhusa hiyo anayo. Uislamu haujataja chama maalum cha Uislamu, hakuna. Kila mmoja atateua chama chake, lakini sio kuilani serikali, sio kutoa kauli za uchochezi. Mjomba askofu, umetukosea Watanzania, na sisi pia tuna power, tuna ushawishi, tunaweza. Ukichochea makanisani, swali, na sisi tukichochea msikitini, Tanzania itatawalika? Na kama haikutawalika, nini kinafuata? Jamani, tufikirieni mambo mengine. Lakini katika maneno yake yule askofu kuna kitu kidogo kimenipa shida. Wale walionao wasikilize neno kwa neno, Nimesema hii namba moja. Hatukutaki Mama Samia, kasema hivyo. Yule akasema hivyo, hatukutaki Mama Samia na serikali yako ya CCM. Swali, anayefanya nani? Maana sio Samia na serikali nzima ya CCM. Okay, sawa, lakini wewe kwanza ujue mchungaji wewe. Kwa maneno haya peke yake yatuonesha wewe una chama chako, isipokuwa hutaki kusema. Unaongopea tu kwamba nasema kwa jina la Bwana, itakuwa kwa jina la chama chako. Muongo. Lakini pili, kinachofaa tuambie chama gani? Kama ndio Chadema, nimetoa mfano. Chadema wametekana sana na wanateka. Na yule kijana akatoa uthibitisho ametekwa na gari la polisi, lakini baadaye limegundulika lile gari kumbe sio la polisi, la mtu mmoja katika viongozi wa Chadema, kamtaja jina. Hawa wana kama hamuna, mimi nazo zote hizo klipu. Simu zangu zote nimeweka na nimeweka mara pe. Ukininyang'anya simu hii na nyingine. Kapa pasi tu, akifa mbwa huyo na mia kwa mbwa mwingine. Ushahidi hizo zote nazo, maklipu yote. Yule kijana wa Chadema aliyetekwa na kulazimishwa aseme kwamba yeye anatumwa kuichafua Chadema kupitia mzee Jakaya, analazimishwa tu kurekodi, sema hivi. Walimteka Chadema, kasema mwenyewe na klipu nayo. Maki kuna watu wengine wapo duniani hapa ndio simu kubwa haramu, wanaamini kabisa kwamba Chadema ndio chama cha haki. Mimi sio mwanasiasa, nishastaafu, nishatoka huko. Lakini siku moja niliwahi kuuliza kaswali kimoja, kaombea ombea hivi kidogo mbali, afu nikakaacha. Hivi Chadema mwenyekiti wake nani? Natoka mwaka gani? Na kwa nini abadiliki? Wakati wao wanataka mabadiliko, si waanze kwenye chama chao? Wao wanataka mabadiliko kwenye chama chao, hamna mabadiliko. Mwenyekiti nani? Natokea lini yuko kwenye cheo hicho? Na kwa nini? Mwaka wangapi? Basi hiyo nimegusa tu, tunahama. Kitabu nacho. Hebu lete kitabu changu hapa. Wewe Manara mwenye jina baya baya. Na hizi shika wewe. Na nyaraka nyingi, lakini leo nimekuja na kitabu cha sababu hiki cha ndugu yangu, cha Sheikh Ponda hiki. Huyu na jezi, mwandishi wa habari. Tena Mchadema huyu. Na jezi kavai hapa ya Chadema katika waliotekwa wakauawa. Huyu hapa John Saanane, huyu hapa wasiyemjua. John Saanane huyu hapa Chadema. Maaskofu mlikuwa wapi? Na humu kuna majina nao kibao hapo, kuna mpaka watoto wa shule humu wametekwa wakati wa mjomba. Sasa hii nimegusa, nitakuja kukisoma hiki kitabu, alafu nina faili nyingine nyumbani. Wengine ndugu zetu wafadhili waliokuwa wakifadhili mambo ya Uislamu, lakini tunaheshimu, tuweni waadilifu. Uislamu tusipelekwe pelekwe. Kama mnakwenda kwenye maandamano sijui juma ngapi sijui, nendeni, lakini mwende na akili yenu. Tokea Chadema waanzishe maandamano, hawafi wao ujue. Tunakufa sisi wanyonge wanyonge tu. Wao kama inagotasikia kakamatwa kesho katoka. Sasa kipande hiki nyinyi hata mfikiri. Na watakuja kukutoa. Sheikh Dona tamu. Siasa imo, kila mmoja apende chama chake. Ikifika wakati wa kura, mteue candidate unayempenda, lakini usipelekeshwe. Mwenzio ana silaha za moto, nyie mna maji ya kunywa kwenye pakti na mna manati. Takbir! Mtagongeka. Bahati nzuri wenyewe washasema wana dini. Sasa wana nini sijui. Sasa wewe kamchokoze asiyekuwa na dini akikugonga useme Allahu Akbar. Hiyo Allahu Akbar yeye haimuhusu. Vijana wakafu tuliimba. Maita tunakwambia chama chako cha ngunguli hatukijui. Mwambie Liundi sasa akisajili. Tuliimba wakati ule. Mnataka nikujaribie na tupo tunaimba? Tusha staff tumetoka huko. Lakini michezo iliyokwenda kuchezwa ni dhahiri walikuwa wanatutesa. Mimi nilimfuata Richard Iza Tambwe nikiwa kafu, mimi Kuna 1, 2, 3. Ananiambia shehe, nilikuona una akili sana, kumbe mpuzi. Mimi mwenyewe nafikiri nagombea nataka nini? Mimi nataka hela, nikipewa hela siachi. Wewe acha hela tu. Na mnakumbuka kilitokea nini kwa Richard Hiza Tambwe Temeke? Mimi na historia ya kutosha. Tunachezewa akili. Tuchafue nchi yetu, tuharibu nchi yetu. Kwa nini basi kama ni lengo ni siasa, kwa nini zisitumike lugha za busara? Kwa nini zitumike lugha chafu? Kwa nini zitumike lugha za kuhatarisha amani? Mchungaji, unasema unataka kuhamasisha makanisa yote ya Tanzania yamkatae Mama Samia ili iwe nini? Narudia, kama hauna niambie, mimi ninayo. Hapa nilipokuja hapa ninayo simu moja inavyo vitu vyote. Yale maneno ya Dr. Slaa nayo aliyosema walikuwa wanaingiza silaha Tanzania kupitia bandari sana na airport, ninayo. Na kitabu chake kaandika, mnakijua. Na haya maneno aliyoyasema sasa kwamba walikuwa wanateka na wenyewe Dr. Slaa pia ninayo, anayetaka nitampa bila hela, bando la kwangu. Manangu nini? Tuweni makini. Mimi sio CCM, sio Chadema, nishastaafu kwenye siasa, lakini kusema kwa kweli tunaipenda nchi yetu. Tushachezeana vya kutosha, tushagundua. Kila mmoja alielewa kaelewa. Sasa habari ya mguu kulia, mguu kushoto imeisha, sasa mguu sawa. Wazee wanasema akili ya kupewa changanya na zako. Watu wangapi walikaa Joblesi wakayachukua maneno ya Joblesi ya kutowasaidia wake zao, kumbe wanaotoa stori zile ndio mahodari wa kusaidia wake zao. Hawa wakayachukua yale wakayaleta kwenye ndoa zao, matokeo yake wao wamekosa ndoa, wanawake wameondoka, wenzao mpaka leo wanadunda kwenye ndoa zao. We kamata kamata maneno tu ya mtaani. Alafu nataka niwaambie, kila siku wanawaambia mwanamume mistari. Kama huna mistari wewe kuna matatizo kwenye wanamume wako. Sasa hawa wanatumia opportunity kwamba wao ni wanamume na wanaweza kutoa mistari. Ukisikiliza unasema hapa ndiyo kwenye haki, kumbe unatiwa chaka. Wewe teua mwenyewe utakachoamua. Na msikiti hautasema, msikiti hautasema kwamba chagueni chama fulani. Kila mmoja ataamua mwenyewe, lakini tusivurugane. Kama msikiti wetu muda mrefu tupo katika utulivu na amani. Leo tuje kuswali na watu wanabuti humo. Allahu akbar, unakula bongoa. Jamani, mambo mengine tufikirie jamani. Swala, mawaidha, darasa na hao wachungaji makanisani, yote wanayafanya kwa sababu ya utulivu na amani iliyopo Tanzania. Kama hakuna utulivu na amani, haya yote hatuwezi kufanya. Kuna watu wanatoka manchi kadhaa wanakuja Tanzania wanalia, mbona kuna utulivu kiasi hiki? Wao kwao kila kukicha mabomu tu, kulia kushoto. Matokeo yake mpaka mtoto mdogo bunduki kuifyatua anaweza. Washazoea wote, washakuwa wehu. Nataka tufike huko. Viongozi, tuiombeeni amani na utulivu nchi yetu, tusiwe chanzo cha matatizo. Ikiwezekana, narudia tena, yule mchungaji aiombe serikali samahani, ikiwezekana, kwa kazi yake na jukumu lake. Kwanza kumsomea rais. Rais ni mtu mkubwa sana. Kama kuna makosa umeiona, sema kama mchungaji, kiongozi wa kiroho, kwa lugha ya adabu na nidhamu, unaruhusiwa, lakini sio kumzomea rais. Moja, hili ni kosa la wazi. Mimi nawasubiri tu askari watafanyaje? Wamekamata sana mashehe. Lakini pili, kutoa kauli ya uchochezi. Lakini mbona kila siku wanakamatwa mashehe tu jamani? Hivi nyinyi wenzangu mnatazama tazama kidogo, mbona kila siku mashehe tu? Au wenzetu hawa ndio Watanzania halali au Waislamu tumetulia? Na yako mengi yanafanyika bila yajua. Hivi nyinyi mnavyojua Vatican ni nchi? Kuna watu Vatican ni nchi? Vatican ina ubalozi Tanzania.
Balozi wa Vatican anawakilisha nini? Mabalozi ni kwa ajili ya nchi. Vatican wanapata nini? Na ni kwa nini? Hivi nyinyi mshawahi kujiuliza? Kuna balozi wa Vatican Tanzania unafata nini? Kuna maeneo kadhaa serikali imeacha kujenga hospitali, imeliachia kanisa na pesa zote zinapelekwa kanisani. Uislamu tumetulia kwa sababu sisi ni watu wa amani. Uislamu maana yake ni amani. Hivi na sisi tuanze kulipua lipua, tuchochee chochee na wanafunzi wetu. Bahati nzuri sisi wengine tuna wanafunzi kila mkoa, tukikinukisha na rafiki zetu patatosha. Alafu tunamkomoa nani? Wengine wanasema hela hamna wakati huu. Wakati wa Magufuli kulikuwa na hela? Hebu semeni, kulikuwa na hela wakati wa Magufuli? Wakati wa mzee Mkapa kulikuwa na hela, uliitwa nini? Njaa iliitwa nini? Ukapa, mshasahau eh? Ah, ukapa. Watu walipunguza suruali mpaka mifuko ya nyuma ilikutana. Hatukuwasikia maaskofu. Nyumba moja ilikuwa na gari mpaka 10 za kutembelea. Gari ziliwekwa ndani, hazionekani, ngoma ngumu, mafuta tabu. Sasa hivi gari zote zinatoka, bado wanamtukana tu mama wa watu. Tuwe wa kweli. Na wengine ndio walikuwa ndani, wengine wamefutiwa kesi, wengine wametolewa, wametoka kule kuja mambo mengine kusema kweli ndatajidua eh? Yaani tukatolewa ndani, mwingine mpaka gari yake, mpeni gari yake atembelee, anatoka huko anamtukana rais. Tulitaka huruma wa namna gani? Tuweni wa kweli. Huruma gani? Nilimuuliza mimi mtu mmoja chini chini, nifanye dua tuondoke, usimtolee macho bure. Wakati mwingine tunakwenda tunapenda watu, lakini wewe upo kwenye chama fulani, wewe ni mtaalamu profesa kwenye uchumi, hii elimu uliokuwa nayo uchumi, kwa nini tusingeona chama chako kimetangulia kupanda kiuchumi? Hivi nyinyi mnanielewa mnielewe? Natoa mfano, wewe si mtaalamu wa uchumi na upo kwenye chama fulani, hebu tuoneshe mfano basi kwamba chama chako kimeachivu kweli kweli kiuchumi kupitia wewe. Bahati nzuri na ruzuku kila mwaka zinatoka kwenye vyama, zile ruzuku hatusikii hata siku moja zimezalisha nini. Ah, huko niachane nako, sio kwangu. Wachungaji, maaskofu, tushirikiane na viongozi wa dini wa pande zingine kuiombea amani na kutuliza fujo. Tusiwe viongozi wa dini chanzo cha kuchafua amani. Hawa wanasiasa wakati mwingine wanapata nguvu ya ufedhuli kwa maneno wanayoongea baadhi ya viongozi wa dini. Viongozi wa dini wangesimama katika nafasi yao wakakemea kauli chafu. Hivi huyu askofu yule mbunge aliyeomba Tanzania iruhusiwe kuvuta bange hakuwepo huyu? Niliuliza siku moja, mbunge kaomba, anatamani wabunge wangeliruhusu bange livutwe tu Tanzania. Kwa wabunge wale hawajavuta, ndio vile wakivuta patatosha kule. Kwa wanasiasa hawa tulipulize. Ndio nimekuja hapa shehe kutoa maiza, nishakula mnaita nini ngada eh? Skanka, nishakula vitu vyangu na kuja hapa mabado. Ndio matokeo yako nakuja kusikia kina mama wenzangu mambo kama haya. Sasa leo nimegusa tu kitabu nacho na nina faili zima ni mnaopelekwa pelekwa. Sisi Waislamu tumekuwa kazi yetu kwenye vikao kwenda kutia Fatiha, afu unarudi na koti lako na tuna kwenye kikao, Fatiha nimetia mwenyewe. Haya, ukitia Fatiha ndio nini? Ndio ushatia Fatiha, umepata nini? Unarudi na ndevu zako rangi ya uzurungi, haijulikani umepata hela umepata nini? Wenzio watengeneza noti. Wewe unapelekwa pelekwa tu kazi kutia Fatiha. Amka, wenzio watafuta hela. Waislamu tunafanywa mshumaa kumulikia watu, sisi tunateketea. Haya, nawaamsha, mnayo mengi, na hili limenijia jana usiku baada ya kuziona zile klipu nikashtuka, Nikamtafuta rafiki yangu mmoja, nikamuuliza kama nacho hicho kitabu, kanipa hiki hapa. Alafu na faili lingine ninalo.
Madubuasha mengine kwenye simu ndio usiseme, siku hizi una download tu. Ukidownload vitu hivyo afuaja vinakuja. Kwa hiyo tunawaombeni tuamke, tusimame sawa sawa, tuiombee nchi yetu, tuilinde nchi yetu, tuitetee nchi yetu, tuitangaze nchi yetu, tuoneshe nidhamu na adabu kwa viongozi wetu. Tuwe mstari wa mbele viongozi wa dini, lakini nikigeuka kwa Waislamu kwa ujumla, nchi hii atakayekuja ni wa kwetu, hatuna choice. Akija Muislamu wa kwetu, akija Mkristo wa kwetu, hatuna choice, kwa sababu nchi yenyewe haina nini? Haina dini. Tuache ufedhuli, tusipelekeshwe na watu ambao kila kukicha wenzetu wanapata ruzuku, si hatuna tunachopata. Si tunategemea thawabu kesho kwa Mungu tukatoboe. Sasa na sisi wasitupige force kingi. Haya ndio maneno yangu kwa leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atukubalie ibada yetu ya leo na atutengenezee mambo yetu, na kila yule ambaye hajaelewa au anafunga maiki zao, niulizeni mwenyewe, acheni kwenda kuanzisha vibanda vya Alkasusi. Majibu ninayo na sijawahi kushindwa. Mniulize mwenyewe, msianze na mwenyewe nipo. Kama vipi Ijumaa tena, ngoja tusikilize kwanza nini kinasemwa. Manake bahati nzuri mimi nikipiga gagea pap, alafu wanapatikana watu wanajibu, tunasikiliza majibu yenyewe ya maana au manake mtu ukiwa nani, almuhimu yameisha. Inshallah tufanyeni dua tukatafute dola.